Mbali kidogo na jiji kuu la Kisumu. Leo hii tukiwa tunaangazia tu utata unaoizingira sekta ya elimu. Sasa hapa nimekuja na nikawakuta baadhi ya washikadau katika sekta ya elimu kwenye kaunti hii ya Kisumu wakiwa wanatoa tu maoni tofauti kuhusiana na hali ilivyo katika sekta ya elimu. Hapa ninaye mshikadau katika sekta ya elimu ambaye vile vile ni mwenyekiti wa baadhi ya shule katika hapa jijini Kisumu. Tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani na utueleze iwapo muhula wa pili utachelewa kuanza, ni nani wa kulaumiwa?
Kwa majina naitwa George, na iwapo muhula wa pili utachelewa kuanza, wa kulaumiwa ni serikali. Kwa sababu niseme ni serikali, vuta na kuvute katikati ya serikali na walimu imekuwako tangu mwanzo. Ni jambo ambalo lingesuluhishwa kitambo sana, hata kabla hatujaanza mtaala mpya. Na hata tunapoingia katika mtaala mpya bado kuna mavurutano kwa sababu maelewano hayapo kufikia sasa. Yeah.
Pengine tueleze tu kwa kiduchu, hii vuta ni kuvuta inaweza ikaathiri vipi wanafunzi wa shule humu nchini?
Itaathiri wanafunzi kwa sababu kwanza syllabus hazitakamilishwa kwa wakati ufaao. Na wakati mwingine hata watoto wakienda shuleni utapata kwamba uhalifu utakuwa mwingi kwa sababu walimu watapotelea kwa migomo, kuna zingine wataenda go slow. Na katika hiyo go slow wanafunzi wakikaa idle hakuna kitu itafanyika. At the end of the day pia wazazi wataumia kwa sababu watoto wao wanaenda shule lakini hawapati huduma kutoka kwa walimu.
Wewe ni mshikadau katika sekta ya elimu na umekuwa mwenyekiti wa baadhi ya shule ambazo walimu wa JSS hufunza. Je, unahisi kwamba hawa walimu wa JSS wakipewa mikataba ya kudumu ama ajira ya kudumu, hiyo itakuwa ni suluhisho kwa matatizo yanayokumba kila wakati?
Walimu wana shida mbalimbali, sio mikataba tu. Wana shida mpaka huko kwa SHA, wana shida mbalimbali na serikali. Hata wakapewa mikataba leo hii, ambapo ni vizuri wapewe kusudi wawe pensionable, kusudi waonekane ni waajiriwa kama wengine. Lakini unapopatia watu mkataba muda mfupi, inamaanisha kwamba wakati wowote unaweza kumwambia hana kazi. Na akikosa kazi, kwanza umemkazia wakati maisha yangali changa. The only thing serikali ifanye, iconfirm hawa walimu. Ikisha wa confirm wakuwe on pensionable. Wakishatoka pale wakuje warekebishe mambo mengine ya shule. Kwa mfano waangalie mambo ya SHA, kwa sababu SHA pia iko na shida. Waangalie SHA, waangalie na mambo mengine, kwa sababu mwanadamu lazima awe mzima ndio kazi itendeke. Akiwa mgonjwa, akifika kule hapati huduma, watoto wetu bado wanaumia na taifa linaumia. Yeah.
Shukran. Njoo ndugu, tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani? Na kumbuka kwamba kumekuwepo na vuta ni kuvute, walimu wameelezea masikitiko yao kuhusiana na SHA. Maoni yako ni yepi kuhusiana na hili? Anza tu kwa jina.
Kwa majina naitwa Colgan Mikala, na upande wa SHA, kusema kweli SHA inasumbua. SHA ukienda kwa matibabu, unafika hospitali unaambiwa kwamba hii SHA haifanyi kwa sasa. Hii upande yangu, upande wa SHA, SHA haifanyi kabisa. Serikali iangalie upande wa SHA, irekebishe mambo ya SHA. Hey, at least wananchi wanakatwa pesa zao, wapate huduma inayostahili. Nafikiri hiyo ndio maoni yangu.
Asante sana. Na bila shaka hizo ni kauli za washikadau katika sekta ya elimu hapa katika kaunti ya Kisumu, wakiwa wanaangazia tu utata uliopo kwenye sekta hii ya elimu. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Naam, shukran sana Laban Shikokoti kwa tathmini hiyo, ukizungumza na wakazi ambao ni washikadau katika sekta ya elimu kuhusu masuala ya elimu na namna muhula wa pili umeanza na hali ilivyo hivi sasa.